نبيه ومصطفاه، إنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، فتركها في محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وتسليماته عليك يا رسول الله، يا من أتيت إلى الحياة مبشرا، وبعثت بالقرآن فينا هاديا، وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. إخوة الإيمان والإسلام، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. Ndugu Waislamu, Allah anasema wa Ibrahim alladhi waffa, na Ibrahimu aliyetekeleza aliyoyaahidi. Ibrahim ambaye alikuwa mtekelezaji wa yote aliyosema atayafanya au aliyoahidi kwamba atayatekeleza, mtekelezaji wa ahadi. Ibrahim ambaye katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anamsifu kana umma, yeye ni sawa na umma kwa matendo ambayo anayatenda, kwa uzito aliokuwa nao, kwa wizani aliyokuwa nao, kwa heshima, unaweza ukamkompea kwamba yeye peke yake anatosha kwamba ni umma. Ndugu zangu, katika aya tuliyoitanguliza wa Ibrahim alladhi waffa, nini alichokitekeleza Ibrahim? Wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin faatammahun. Mwenyezi Mungu alimuonja Ibrahim kwa mambo nayo akayatimiza. Mwenyezi Mungu alimpa mitihani Ibrahim. Nanyi mnajua ndugu zangu kwamba ashaddu nnasi balaan al-anbiya, watu waliokuwa na mitihani mizito kuliko wowote walikuwa ni mitume, kisha wanafuata wengine na wengine na wengine waliokuwa katika daraja au wanaojifananisha na mitume. Hao ndio watu ambao mitihani yao ni mikubwa. Walkullu yubtala biqadri dini, na kila mmoja hupewa mtihani kwa kadri ya dini yake. Ukiwa katika dini yako kuna salaba, kuna ukubwa, kuna ukubwa ambao unaonekana kwamba performance yako ni kubwa katika dini, ukuruba wako ni mkubwa mbele ya Allah, na mitihani yako itakuwa mikubwa. Lakini dini yako uko kule katika nchani nchani kule, mambo yako yakiwa mazuri unaonekana unaswali sana, yakiharibika huonekani, au yakiwa mazuri ndo huonekani msikitini, yakiharibika ndo unaonekana. Ibada zako ni pale unapokuwa mgonjwa, ukipoa huonekani. Mitihani yako ni midogo midogo tu, umekosa sambusa, umekosa angalau mkate, umekosa urojo, umekosa hiki na kile. Lakini mitume walikuwa dini yao namna ilivyokuwa, Mwenyezi Mungu mitihani yao ilikuwa ni mikubwa. Na angalia, miongoni mwa hiyo mitihani ni Ibrahim ambaye amezidi zaidi ya miaka 80 hajapata mtoto. Alipokuja kumpata mtoto akawa anampenda sana. Mwenyezi Mungu akamwambia, nataka kama unanipenda mimi, basi huyo mtoto mchinje, nichinjie mimi. Sasa hapo tutaona kama Ibrahim unampenda Mola wako au unampenda mtoto wako. Ibrahim hakutaraddad, akaenda akamchukua mtoto wake, akaenda kulitekeleza jambo hili, kumuonyesha Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, hata kitu nikipende vipi mimi katika moyo wangu, lakini mapenzi yako yanakuja nambari moja. Falaitaka tahlu walhayatu mariratun, walaitaka tarda walanamu ghidabu, walaita alladhi baini wa bainaka amirun wa baini wa baina alalamina kharabu, idha sahha minka alwud falkullu hayyinun wa kullu alladhi fawqa at-turabi turabu. Alisema mmoja katika al-arifati billah, wanawake waliokuwa wanamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema kitu chochote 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 kiwe kizuri kuliko vyote, lakini hakifiki utamu na uzuri wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laitaka tahlu wal hayatu mariratu, maisha kwangu hayana thamani yoyote. Ukiwa mtamu wewe, kila kitu kingine kwangu.
Sio kitamu wala sio kizuri. Walaitaka tarda wal anamu ghidabu, na ukiridhika wewe Mola wangu wakasirike ulimwengu mzima, mimi sijali, Mola wangu ameniridhia. Hizo radhi zako ndizo ninazozitafuta mimi. Walaita alladhi baini wa bainaka amirun, kilipokuwa mbele yangu kwako wewe kumejengeka vizuri, baina yangu na baina yako wewe kumeimarika, basi mimi sijali. Laita alladhi bainaka wa baina baini wa bainaka amirun wa baini wa baina alalamina kharabu, hata kukiwa kati yangu na waja wako walimwengu wako kumeharibika, kumebomoka, kumevunjika, kama mimi na wewe mawasiliano yetu ni mazuri, yamestawi, mimi hakuna kinachonijalisha chochote. Anaisema idha sahha minka alwuddu falhayyin, ikiwa kweli mapenzi una na mimi nimepata kupendwa na wewe kuliko mtu yoyote, basi kila kitu kwangu ni sahali, si dunia, si chochote. Falkullu hayyinun, chote unachokiona ni sahali mimi kukifanya maadamu nimeridhiwa na napendwa na wewe. Wa kullu alladhi fawqa turabi turabu, na kila unachokiona kiko juu ya mchanga, mimi nakiona ni mchanga tu, akiwezi kikanichukua mpaka kikaniteka kikanifanya maharibiko kati ya mimi na Mola wangu, eti kwa sababu ni kitu kizuri. Ni mchanga tu kilichokuwa juu ya dunia. Huyu alijua kwamba hakuna chenye faida, hakuna chenye kumsogeza mtu kwa Mola wake isipokuwa kuitikia amri ya Mola wake. Ndivyo alivyokuwa Ibrahim. Nitamchinja huyu ya Rabb, kama ndivyo unavyotaka wewe, kwangu ni aula, ni bora, hata kama mtoto ni wa pekee na nimempenda kuliko mtu yoyote mwingine, niko tayari kumchinja. Wafa, akalitekeleza hilo. Lakini mmekisikia sana kisa hiki kila wakati. Nini mafunzo tunayoyatoa katika kisa cha Ibrahim? Ma alladhi nastantijuhu, tunatoa nini min qissati Ibrahim, katika durus, katika kisa cha Nabii Ibrahim? Nitakwambieni mawili matatu katika manfaa au katika yale yanayopatikana katika kisa hiki. Moja ni kuonyesha wazi kwamba ndoto zina umuhimu wake. Bwana Mtume anatuambia haikubakia katika mubashirati isipokuwa ndoto njema, yarahu au tura lahu, mtu anaiona au mtu anamuotea ndugu yake. Ndoto usizidharau, huenda ikawa ni risala kutoka kwa Allah, ni message kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala anakuletea. Na ndio maana Mtume alikuwa akiwasiliana na Mola wake pia kupitia kitu kinachoitwa ndoto. Sasa kwao wao ilikuwa ni wahi, kwetu sisi ni bishara njema, ni mubashirat ambayo inawabashiria watu. Na ndio maana Mtume alikuwa mara nyingine anakaa na masahaba zake anawauliza, yupo aliyoota ndoto usiku wa jana? Kama yupo mtu anatoa ndoto zake, anamtatulia na kumwagulia ndoto zake. Na Mwenyezi Mungu amewajalia miongoni mwa mitume wapo walikuwa wa mahodari wa kuzi tafsiri na kuziagua ndoto za watu, kama Nabii Yusuf alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Lakini pia tunajifunza katika kisa cha Nabii Ibrahim alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam kwamba kabla mtu hajaoa, enyi vijana, afanye uchunguzi wa kutafuta mke mzuri, mke bora, ikhtiyaru zawja, kwa sababu tunachokipata katika kisa cha Nabii Ibrahim ni mafunzo mazuri ya mama aliyemlea mtoto wake Hajar alaiha wa ala nabiyina salatu wassalam. Ni mafunzo bora yalionekana kwa mwanawe aliyompa. Ndiyo maana mwanawe alipoambiwa tu na baba, ya bunayya inni ara fil manami adhbahuk fanzur madha tara qala ya abati if'al ma tu'mar, biduni taraddud, fanya ulichoamrishwa. Satajiduni insha Allah min as-sabirin. Innaha tarbiyatun hasana, hiyo ni malezi bora mazuri kutoka kwa mama ambaye ameambiwa al-ummu madrasatun in a'dadtaha a'dadta sha'ba al-a'raqi. Mama ndiyo shule, ukimwandaa mama umeliandaa taifa lote.
Na mama ndio transformer ambayo sisi tunapata tarbia kutoka kwake. Kwa hiyo malezi ya Nabii Ismail yalitoka kwa mama, kwa sababu mama ndiye mwenye kukaa na mtoto. Kwa hiyo unapomuona mtoto ameelekea kulikokuwa kuzuri, alfadlu kullu fadli yaudu ila al-um, mama ndo mlezi. Mtoto mdogo miaka 12, 13 tayari ameshashiba malezi bora ya kujua anayeniambia ni nani na hiki sema kwa nini na Mungu ni nani, tayari ameshajua. Mwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoonekana anamwambia mtoto mdogo, ya ghulam, ewe kijana, ihfadhillaha yahfadhk, muhifadhi Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atakuhifadhi. Katika lugha ya Kiarabu, ghulam ni mtoto kati ya miaka 7 mpaka 10, mtoto mdogo. Ina maana hapa Mtume anatoa lecture, anatoa khutba, anatoa wasia. Vipi leo kama baba ataonekana na mtoto wa miaka 7 amwambie, hey, kijana, mche Mwenyezi Mungu, muogope Allah, ihfadhillaha yahfadhk, ihfadhillaha tajidhu tujahak. Alafu tukamuona baba zima anasema na mtoto, anamwambia muhifadhi Allah atakuhifadhi. Kama utakusanyika watu wa dunia nzima ili wakunufaishe wewe, hawezi kukunufaisha mpaka awe Mwenyezi Mungu ametaka, au wakitaka kukudhuru hawezi kukudhuru mpaka Mwenyezi Mungu awe ametoa amri ya hiyo jambo kupita. Mnaonaje kama mtu mzima atakana mtoto wa miaka 7 akamwambia maneno hayo? Mtaani mzima tuambia yule babu aliyechanganyikiwa anayewatolea mawaidha watoto, atakuwa sifa yake hiyo. Baba naona swala zimemdhuru, babu naona amekuwa mcha Mungu mpaka saa akili hana tena. Kwa nini? Jana tulimwona na kitoto chake kidogo, eti anakiambia mche Mungu, mche Mungu. Yule mtoto anajua Mungu yule. Nadhani taswira zetu zitakwenda huko, lakini kumbe anasema mbuyu ukitaka kuukunja huwezi kuukunja, lakini matawi ya mti yaliyo membamba yale machanga yale ndo unaweza ukayafanya unavyotaka. Samaki mkunje angali mbichi, ndo mtoto huyo, ndio wakati wake wa tarbia, na ndio wakati ambao anafaa mtu kumwelekeza mtoto wake. Mafunzo ya mama, mafundisho ya mama yalimfikisha Nabii Ismail kuitikia amri ya Allah. Na ndiyo maana ikhtiyaru zauja katika suala muhimu sana. Idha aradta zawaja fakun hadhiqan, ukitaka kuoa kuwa mchambuzi, kuwa mchunguzi. Wasal anil ghusni wa manbatihi, ulizia tawi mpaka shina, ulizia mti ulivyo mpaka mizizi yake, mpaka matawi yake. Manake angalia namna unavyokwenda kutia mkono kuchukua mke, na mizizi yao na matawi yao na hali yao, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam sema fadhfar bidhati dinin taribat yadak, chagua aliyekuwa na dini utabarikiwa. Ndo kuchunguza kwenyewe. Mtizame Abul Maali Aljuwaini. Sote tukisoma historia tunasikia mtu alikuwa akiitwa Imamul Haramain. Imamul Haramain, ukiuliza sasa hivi ukisema, watu wote walioisoma historia wanajua unasema nini, unamwambia nani. Lakini kuna watu sema Imamul Haramain, huyu ni Abdurrahman Sudais. Imamul Haramain, huyo ni Mahir al-Mu'ayqi. Lakini wallahi ukisoma historia hakuna aliyeitwa Imamul Haramain isipokuwa Abul Maali al-Juwaini. Juwaini mtoto. Juwaini huyu baba yake kabla ya kumzaa mtoto huyu alimtafutia mama bora, alimchukua jaria akamlea mwenyewe, akawa la yut'imu illa halal, hamlishi isipokuwa kitu cha halali, mpaka amekuwa, mpaka amefika wakati wa kuolewa akamuoa. Lakini kabla ya hayo yote, kana harisan ala alla taakula illa min kasbi yadi, alikuwa na haris kwamba hatokula huyu isipokuwa cha halali. Akamlisha cha halali, akamnywesha cha halali, akaja akamuoa baadaye, akamzaa mtoto huyu anaitwa Imamul Haramain.
Lakini kuna siku alipokuwa amezaliwa huyo Imamu al-Haramain na mama yake mdogo, mama yake yuko kwenye sala anasali, akaingia jirani. Jirani katika kuingia kwake akampata mtoto analia. Mama jirani akamchukua kama wamama wengi wanavyofanya kuwasaidia wenzao, akawa anaanza kumbembeleza mtoto yule, anataka ziwa. Mama akamtolea ziwa lake mtoto, akawa anamnyonyesha. Baba alipokuja akampata mtoto wake ananyonyeshwa na jirani, akawa ni kama alipata shoti. Akamchukua mtoto wake akatia vidole katika koo yake na mdomo wake, mtoto akatapika maziwa yote aliyonyeshwa na jirani. Si kwa sababu jirani mchafu, si kwa sababu jirani kuna jambo ambalo analipa, huyu anaogopa jambo. Ni kitu gani? Anamwambia mke wake, mbona umemwacha mtoto ananyonyeshwa na mtu ambaye hatumjui? Unajua maziwa yake yametengezeka kutokamana na chakula gani? Ni cha halali au ni cha haramu? Akatia vidole katika mdomo wake mpaka mtoto akatapika, akatapika, akamchukua mguu juu, akamtikisa tikisa yote yaliyokuwa amekunywa maziwa yale ili yatoke. Lakini pamoja na hayo, anasema Imamu al-Haramain alikuwa akikaa katika darsa zake, siku nyingine alikuwa akichukuliwa na hali isiyokuwa ya kawaida, kama ghafla fulani. Wenyewe watambuzi wa mambo wanasema hili lilitokea, lilikuwa likitokea kutokamana na qatarat, matone madogo madogo yaliyobakia. Hakutapika maziwa yote kwa kile ambacho kiliingia, hakijulikani masdari yake yanatokana na nini katika jaufi ya kijana Abul Maali al-Juwaini. Hiki kisa nakitoa, utaona labda kuna mubalagha sana wa mtu kutaka kujua kila masdari ya riziki yake ni wapi, lakini kuna ibra. Ibra kwamba mtu mara nyingine anatakiwa achague pahala pa kukanyaga. Kuna wenzetu walikuwa ile tonge wanayoinyanyua katika mdomo wake, mtu hataki kujua mpaka ajue uhalali wake. Ndio maana mama alikuwa akimhusia mumewe, anamwambia ittaqillaha fina wala taakul haraman fa inna nasbiru ala aljui fi dunya walakin la naqwa ala sabri nari jahannama yawma alqiyama. Mume wangu unatoka, lakini mche Mwenyezi Mungu. Sisi tuko tayari kuvumilia njaa katika dunia, lakini hatuko tayari kuvumilia moto siku ya Kiyama. Ni wangapi akina mama leo wanawahusia waume zao kutafuta riziki ya halali? Na kinachokuja anajua mumewe hana kazi yoyote, anatoka anakaa pale maskani, akirudi ana 500,000, 700,000, kesho amenunua nyumba, kesho kutwa amenunua hiki, kesho kutwa amekuwa mtu mwingine, na hana kazi. Anapata wapi? Ni vizuri ukajua, lakini yeye maadamu mkono unakwenda kinywani, mtu hataki kujua amin halalin au min haram. Mtoto analelewa katika staili hiyo, na mama yake alilelewa katika staili gani? Kisiingie kitu, kwa sababu Mtume anasema ayu lahmin nabata min haramin fannaru aula bih, nyama yoyote iliyokuwa kwa kutumia haramu, moto ni mahala pake. Na Mtume akataja mtu anasema rajulun ash'ar yarfa'u yadayhi ila sama yaqulu ya Rab ya Rab, mtu ananyanyua mikono ya Rabbi nipe nipe ya Rabbi. Anasema yeye mwenyewe amekulia katika haramu, chakula chake ni haramu, mavazi yake ni haramu, kila kitu. Atatakabaliwaje dua yake? Kuna hatari kubwa. Miongoni mwa mafunzo pia tunayoyapata katika jambo hili ni kuwa mtu atafute mke bora, mlezi wa watoto wake. Umm Sulaim alikuwa mama bora. Mtoto nyote mnamkumbuka mtoto aliokuwa Mtume anacheza naye, Abu Umair, ma faala Nughair, joksi ya Mtume kwa mtoto huyu. Huyu mtoto ndiye aliyekufa. Baba akahuzunika sana. Baada ya kuhuzunika huzuni kubwa, mama akahuzunika huzuni kubwa, lakini hakuhuzunika kupitiliza. Akamchukua mtoto, akamsafisha, akamkosha, akamtia sanda, akamsalia, na baadaye mtoto akaenda akazikwa. Baba wa mtoto aliporudi anauliza, kaifa amsa bunai, mtoto wangu hali yake ikoje? Anamwambia hakuna usiku mundu shtaka Askanu minhu hadhihi al-layl, hakuna siku kutokea alipoumwa huyu mtoto alivyotulia kama leo. Mama anamwambia mumewe, hakuna siku mtoto katulia kama leo. Baba akasema alhamdulillah bikhair. Leo mtoto yuko khair, tapumua kidogo. Akaenda zake akakaa kidogo, akaletewa chakula. Mama akaleta chakula kizuri akampa mumewe, mume akala akashiba. Baadaye anasema akajitahirisha, akajinadhifisha, akajipamba, wamassa tiba, akagusa na mkato mazuri, yaani akajitengeza kwa ajili ya mumewe. Anasema fa asabaha, mume akalala na mkewe. Baada ya kulala naye akamwambia mume wangu, araaita lau annaka, unaonaje kama wewe istaarta au akhadta min jariyatina au min jarina ariyatan, umechukua kutoka kwa jirani yetu kitu umeazima. Thumma jaa yastariduha, kisha jirani akaja yastaridu, anakuomba umrudishie amana yake. Baadama istamta'ta biha, tayari umeshaenjoy nayo, lakini mwenyewe amekuja arada an yastarjia, anataka mwenyewe amana yake, utamnyima? Akamwambia nitampa. Akamwambia bikulli tibi nafsi, kwa roho safi utampa? Akamwambia naam, kwa roho safi, kwa sababu ni amana yake. Akamwambia basi sema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, mwanao kafa, na hiyo ni amana Mungu amekupa, umeenjoy nayo kwa muda sasa, anaitaka mwenyewe. Ihtasib qad qubida alwalad, mata alghulam, mtoto kafa. Yule alikuwa kama kachinjwa, umeniacha, nimejitapakaa, nimelala na wewe, nimefanya starehe na wewe, nimekula, nimeenjoy, kumbe kuna msiba. Kwa nini usiniambie? Akaenda kumshtaki mkewe kwa Mtume, Rasulullah, limetokea kadha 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 kadha, mimi na Ummu Sulaim Rumaisa au Rumaisa, imekuja katika idadi ya riwayat, mama huyu Ummu Sulaim ambaye ni mamake Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu wa arda. Mtume alipohadithiwa stori yote, Mtume akasema barakallahu lakuma fi lailatikuma, Mwenyezi Mungu awabariki katika usiku wenu. Yani kana kwamba huyu mwanamke mzuri ni mwanamke mwema, ni mwanamke anayejitambua. Mwenyezi Mungu awabarikie usiku huo. Kwa dua ya Mtume usiku ule kweli ulibarikiwa. Kazaliwa mtoto anaitwa Abdallah. Huyu mtoto Abdallah Mwenyezi Mungu alimjalia kazaa watoto 10. Ulama tarikhi na siyar wanasema kulluhum yahfadhuna alquran, wote walikuwa wanahifadhi Qur'an, watoto 10. Tena hao watoto 10 ndio walioibeba sunna, wanaieleza hadithi za Bwana Mtume Muhammad. Mmoja katika hao ni Ishaq ambaye ni miongoni mwa walimu wa Imamu Malik ibn Anas. Malik ibn Anas sahibu al-madhhab. Yupo Ismail, yupo Abdullah ibn Abdullah ibn Abi Talha, yupo Yaqub. Ni vijana wake wote walikuwa hafadha kwa baraka ya siku ile, na mama bora namna alivyokuwa anaonekana. Kwa hiyo unapokuwa na mama bora watoto wako watakuwa, lakini unapokuwa na mama ambaye hajitambui mwenyewe, mata yastaqimu dhillu waludu awaj, wakati gani kivuli kitakuwa sawa? Wakati mti umepinda. Mti ukipinda na kivuli kitapinda vile vile. Ikiwa kila unachokifanya anakuja mtu mmoja tu anabomoa, kitakamilika lini unachokifanya? Mata yablughu albunyanu yawman tamamahu idha kunta tabnihi wa ghayruka yahdimuhu, jengo litafikia lini ukamilifu wake ikiwa wewe unajenga na kuna mwingine anabomoa? Kuna watu wengine huwaambia msimsikilize baba yenu, mama huyo, msimsikilize baba yenu, chukueni time yenu. Yeye kishachukua time yake, mambo yake yamekwisha. Nyinyi tokeni usiku, mkija nigongeni mimi dirisha, nitawafungulia mlango. Achaneni na huyu, kishachizika huyu. Baba anajitahidi kutengeza, mama anavuruga na kuvunja. Lakini pia katika kisa cha Nabii Ibrahim, ndugu zangu Waislamu, tunapata faida ya kuona kwamba kumbe baba anatakiwa awe ni rafiki na mwanawe. Ya bunai, ewe mwanangu, Inni ara fil manami anni adhbahuk. Ukiangalia vizuri utapata ni hiwarun hadi baina al-abi wa ibnihi, utakuta kwamba ni dialogue iliyokuwa inazunguka baina ya mtoto na babake. Baba anaongea friendly na mtoto wake. Nikuulize wewe msikilizaji wangu, ni wakati gani umekaa tu na mwanao mkawa mnaongea, unaonaje nikaanza kukufanyia jambo fulani, lile sio zuri, mimi nahisi baba nataka 1 2 3. Unajua baba, wewe una akili ya kufanya kitu 1 2 3, kwa nini ufanye? Unajua mtoto wewe, mkawa mnazungumza. Kuna watu hata watoto wao hawataki kukaa dakika 2 wakajua kunaendelea nini katika maisha yake ya masomo tu peke yake, hataki. Wewe na mimi tumeshawahi kukaa angalau nao. Kama huna utamaduni ufanya sasa, at least kila mwezi fanya kikao na watoto wako, fanyeni shura, hata wakiwa wadogo. Hapa Ismail ni mtu wa miaka 12 tu, lakini angalia maneno alikuwa anamwambia, utajua kwamba kumbe hao walikuwa wanaongea. Ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahu fanzur, alafu kama anamshauri fanzur, emtizama, madha tara, unaonaje? Qala ya abati fa'al ma tu'mar, hey babangu, fanya unaloamrishwa, satajiduni insha Allah min as-sabirin. Na ulama siyar wanatuambia hata alipomchukua kwenda kumchinja pale Mina, mtoto bado alikuwa anamwambia baba, unajua mapenzi yako kwangu ni makubwa sana, utakaponichinja nilaze kifudifudi ili usinione, macho yako yakawa yanafungana na macho yangu, ukawa unatekeleza amri ya Mungu, lakini kuna uzito, nataka utekeleze haraka haraka. Kwa hiyo tukitizamana hivi, upendo wa baba utakuchukua. Kisha nifunge mikono na miguu, kwa sababu msitikisike, damu ikatawanyika, huenda hata ukirudi nyumbani nguo ikaonekana ina madamu na mama ataiona atahuzunika. Wanaongea mtoto na baba yake. Wewe kutoka lini umeongea na mwanao mkajua? Msiongee kuhusu dini basi, hata dunia pia hamuongei. Biashara yako inaendeleaje? Umefikia wapi? Una matatizo gani? Unahisi unaweza kufanya nini? Kwa nini hujafanya jambo fulani? Kuna uzito gani katika kitu fulani? Mtoto wako wa kike mdogo, hata wadogo tuongee nao, hususan katika wakati huu ambao utasikia sijui mtoto fulani kabakwa, sijui mtoto sijui kalawitiwa, mtoto sijui kafanyika nini. Katika jumuiya zetu, katika jamii yetu, hayo yameenea. Si vibaya sasa mtu akawa anakaa na watoto wake, anamueleza, anamwambia, mwanangu, kuna 1 2 3, haya mambo yako hivi hivi vile, ufanye nini ili tuepuke katika majanga haya? Kuna hiki leo kinaendelea. Ongea na mtoto wako, ongea na mwanao, ongea na binti yako, ongea na baba. Baba ni rafiki yako na mama ni shoga yako, ongea nao, ongeeni. Ndio tunapata faida kubwa katika kisa cha Nabii Ibrahim na mwanawe Ismail na mama Hajar alayhimu wa ala nabiyina salatu wassalam. Ikhwata al-imani wal-Islam, tumekwisha kumaliza kufunga siku 10 sasa hivi zimeingia katika mwezi wa Dhulhijja. Kilichokuwa leo cha kushangaza, mpaka sasa, mpaka leo bado sisi tunaendelea katika mizozo, bado watu wanalumbana, bado watu wanakejeliana kwa vitu ambavyo ulama wakubwa waliotuacha wametuacha katika ikhtilaf ambayo ipo katika masala. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika saumu iliyokuwa ya faradhi, saumu ya Ramadhani, alituambia sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, fungeni kwa kuona mwezi, fungueni kwa kuona mwezi. Ikiwa ile ni saumu ya faradhi na watu wote wamekubaliana kwamba kuna ikhtilafu kutokamana na mwezi wa hadithi ya Quraib, ikhtilafu ni warid na ipo, hakuna mjinga yoyote anaweza akasema ujinga kwamba hakuna hilo jambo, hakuna. Wote wanakubaliana kwamba kweli kuna siyam hasba matlai na kuna siyam ambayo watu wanaita ya mwezi wa kimataifa. Hizo zote wanazizungumza ulama, wanazizungumza. Na ikiwa ile ni saumu ya faradhi, tumeambiwa tufunge kwa kuona mwezi. Je, saumu ya sunna ya Arafa ni baadhi aula? Saumu ya sunna ya Arafa. Na tutajuaje siku ya Arafa? Tutajuaje siku ya 9? Tutajuaje mwezi wa Dhulhijja? Tutajuaje leo Muharram? Tutajuaje Shaaban? Wayasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu linnasi walhajj.
Yote mtayajua hayo kutokamana na kuangalia mwezi. Mumesibu ndugu zangu, wala hamjaharibikiwa kama wanavyorandaranda watu wakasema kwamba mpaka wamenasibisha eti wanaosali Idi leo ni watu wa CCM. Yaani mpaka ili suala leo eti limepelekwa katika siasa. Subhanallah. Kama siasa yako ni kama hiyo, laanatullahi ala siasa. Yaani umeichukua siasa umeipeleka katika dini, kwamba kuna chama cha fulani wamesali jana hili na chama kingine wamesali leo. Abadan, tusiyapeleke huko mambo, tusiyapeleke mambo huko ndugu zangu, tutakuja kujuta. Haya si mambo ya siasa, hii ni dini, na dini ukishaingiza siasa umeharibu, na huku haribu tu umejiharibia mwenyewe. Usisahau kwamba kesho kuna kaburi utazikwa peke yako. Usisahau kwamba Mwenyezi Mungu atakuuliza peke yako, atakusimamisha. Usiwapotoshe watu, usiwaingize watu katika balaa. Hii sio siasa, hii ni dini. Na kama watu leo wameswali salatul Eid hawajakosea, kwa sababu wamemfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wameangalia mwezi, na sote tuliambiwa mwezi haukuonekana Afrika Mashariki, kadhi wa Kenya, kadhi wa Tanzania, wa Tanzania bara, wa Zanzibar visiwani na nchi jirani zetu, kote huko tukuona mwezi haukuonekana. Na hivi ndivyo ilivyokuwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia tuuone, kama hatukuona kuna mawingu tukamilishe. As simple as that. Hizi hesabu ni za kila pahali, na kama watu wangefuata hivi ungekuwa hakuna mgogoro. Kwa nini leo mnafunga na hawako mahujaji ya Arafa? Hawako mahujaji ya Arafa, tunafunga kwa sababu siku ya 9. Ingelikuwa hukujaliwa wewe kujua kwamba hawapo Arafa, ingekuwaje? Sasa dini imekuja hivyo. Sasa nishajua, na ndio ushajua, lakini ile haiwezi kufutika. Kama umejua hii, kuna mengi hutoyajua. Huwezi leo eti kuondosha baadhi ya vitu na sheria kwa sababu eti kumekuja vitu na imkani yake vya kukuwezesha wewe kujua nini kinaendelea. Utakwenda mbali, utafika pahali, itafika masala ya eda haya, masala ya watoto katika matumbo, wasema kumbe ile inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu al-ghayb wa ya'lamu ma fi al-arham wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Mambo ya si ya ghaibu tena, si ya ghaibu tena. Kwa nini? Sema Mungu ndo anajua yaliyokuwa katika matumbo ya kina mama. Leo pia sisi tunajua. Hata daktari anakuambia wewe utapata mtoto wa kike, baada ya muda umepata watoto wa kike kweli. Sasa umeshirikiana na Mungu daktari katika elimu yake ya ghaibu, baadaye utapata wa kiume wewe. Wewe huna mimba, wewe unayo. Sasa nini tena tuangalie kutakasika kwa fuko kwa sababu ya hukumu za eda? Kwa sababu mmoja katika ahkamu zake liangaliwe fuko la uzazi la huyu ulomwacha au huyu ambaye mumewe kafa, je, hana mimba? Ili watoto wasije wakachanganyika na wale kule. Hiyo ni moja katika hukumu zake. Leo hiyo ni jambo rahisi kujua anayo au hana, ni rahisi. Kwa hiyo limetibuka hilo, alipo tena. Ndugu zangu, dini ni dini na siasa ni siasa. Ya siasa yabakie kwenye siasa, lakini dini ibakie katika dini, na dini ni kitabu cha Allah na mafunzo ya Bwana Mtume. Ikiwa kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala kinasema mwezi umekuja kwenu ili mjue nyakati na alama za hija kwenda Maka na mambo mengine yote ya ibada nyinginezo, ndio imekuja kusema, na hadithi ya Mtume imesema hivi. Mengine ni maneno ya wanazuoni, wawe wamepatia wawe wamekosea, lakini Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam wameelekeza hivyo. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah. Allahu akbar, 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 Allahu akbar. La ilaha illa Allah wallahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa usalli wa usallimu salatan wa tasliman yaliqani bimaqami amiri al-anbiya'i wal mursalin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'i lahu wa fudul al-khabar, وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبي الرحمة وشفيع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذوي الأصل العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي الحيدر، ورضي الله تعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر جيوش المسلمين، ودمر أعداءك الدين. اللهم أصلح ولاة المسلمين، خصوصا منهم رئيس زنجبار دكتور حسين علي حسن مويني، اللهم أعنه على طاعتك، اللهم خذ بيدي إلى ما فيه الخير والصلاح، اللهم هيئ له بطانة صالحة تأمره بالمعروف وتنهاه عن المنكر. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات.